Kwenye michezo, wachezaji wa shule ya upili ya Merishaw iliyoko Isinya, kaunti ya Kajiado, watazuru miji ya Bangkok, Thailand na Barcelona, Uhispania baada ya kushiriki michezo ya shule muhula wa pili. Ziara hizo zinapania kuwapa motisha kutia bidii kwenye michezo. Wachezaji hao walikuwa na siku maalum shuleni mwao na vigogo wa michezo Catherine Ndereba na Humphrey Kayage.
Shughuli za kawaida katika shule ya wavulana ya Merishaw zilisitishwa kupisha michezo za aina mbalimbali, kuanzia kwa michezo ya kuogelea, uendeshaji baiskeli, michezo ya vikapu, soka, raga pamoja na riadha ilipamba siku. Michezo hiyo ilitoa nafasi kwa wanafunzi kuonyesha ubabe wao kwenye michezo mbalimbali.
Apart from the academic angle that we are always on every day and every morning, we are also trying as much as we can to empower the boy child in matters co-curricular activities.
Shule hii inajivunia viwanja na vifaa vya kisasa vya michezo vyenye viwango vya kimataifa, ikitoa nafasi kwa wanafunzi kujipima uwezo wao wa kushindana kimataifa. Ni viwanja ambavyo vimetumika kwa kambi ya mazoezi ya timu za chipukizi za kamati ya Olimpiki nchini.
And the idea is that a boy who competes here should be able to gauge himself against international standards.
Aliyekuwa bingwa wa mbio za marathon Catherine Ndereba, ambaye ni naibu kamishna wa idara ya magereza, pamoja na aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya mchezo wa raga Humphrey Kayage ni miongoni mwa wale walihudhuria.
Wataweza kukuza talanta zao na mwishowe itaweza kuwa ya kuleta faida kwao, na si kwao binafsi peke yake, bali hata ni kwa shule na pia kwa nchi nzima.
For me, very happy that they're able to bring parents around and be part of this process, and so that when the kid is back at home over the holidays, you can continue encouraging them to continue sport. And we've seen what sports can give you, surely. It's life-changing.
Wazazi na wanafunzi walioshiriki michezo mbalimbali na kuibuka na ushindi walituzwa. Kutoka shule ya Merishaw iliyoko Isinya, kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.